Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wal aqibatu lilmuttaqin, wala udwana illa ala dhalimin. Wassalatu wassalam ala ashrafil mursalin Muhammad ibn Abdillah sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd, ndugu zangu watukufu watazamaji, leo kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala tutazungumzia kuhusiana na hukumu ya qati'i tariq. Anasema faslun fi qati'i tariq, upambanuzi kuhusiana na qati'i tariq. Ni nani qati'i tariq? Qati'i tariq ni jambazi. Ni ipi hukumu ya jambazi, yaani mwenye kukata njia? Anasema waqutau tariqi ala arba'ati aqsamin, na hawa majambazi wako juu ya mafungu manne. Anasema in qatalu, watakapoua, walam yaakhudhu lmala, na wala hawakuchukua mali, hukumu yao ni kwamba kutilu, watauliwa. Yaani majambazi ikiwa wamewavizia watu ili wachukue mali zao, lakini hawakuzichukua mali, badala yake ni kwamba wakaua, basi ni kwamba hukumu yao wanataka inabidi wauliwe. Fa in qatalu, na pindi watakapoua, wa akhadhul mala, na wakachukua mali, kutilu wasulibu. Sheria inasema kutilu, watauawa, watauliwa, wasulibu, na watasulubiwa. Kwa maana wataning'inizwa katika mbao. Wa in akhadhu lmala, na pindi watakapochukua mali, walam yaktulu, na wala hawakuua, anasema tuqattau aidihim wa arjuluhum min khilafin, itakatwa mikono yao na miguu yao min khilafin, kwa kinyume kinyume, kwa maana atakatwa mkono wa kuume, mkono wa kulia kwenye kilimbilimbi na mguu wa kushoto. Ndiyo maana min khilafin. Fa in akhafu sabila, na pindi watakapoiogopa njia, walam yaakhudhu malan, na wala hawakuchukua mali, walam yaktulu, na wala hawakuua, lakini walikuwa kwenye lindo lao la kuvizia watu. Anasema hawa hubisu wa uziru, ni kwamba watafungwa na wataadhiriwa. Waman taba minhum, na mwenye kutubia katika wao, kabla alqudrati alaihi, kabla ya kuwezwa juu yake, yani kabla hajakamatwa, akaenda akajisalimisha kwa kiongozi kwamba mimi nilikuwa jambazi, lakini sasa nimetubia, nimeacha. Anasema sakatat anhu alhududu wa ukhidha bilhuquqi. Sakatat anhu alhududi, zitaporomoka kwake hadi za kisheria, wa ukhidha bilhuquq, na patachukuliwa zile haki za kisheria ambazo pengine yeye alikuwa ameshazifanya kwa watu, atakiwa arudishe baadhi ya vitu. Kwa hiyo hayo ndiyo ambayo kwamba nimekusudia kuyazungumza leo katika hukumu za majambazi. Tutakutana tena katika kipindi chengine. Ndugu yenu Nuruddin Ibn Ahmed Ibn Zubair Al-Muhanawi. Msisahau kusubscribe na kushare hapo, mkatoa maoni yenu hapo kwenye comment, lakini vile vile kwenye alama hiyo ya kengele msisahau kugusa ili kuweza kuona picha zetu. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa ila liqa.